Safari ya tamasha la 42 la kimataifa la sanaa na utamaduni Bagamoyo TASUBA, hakika mambo yalipikwa na kupikika kwenye chungu cha sanaa na burudani. Ufunguzi ulikuwa wa kukata na shoka. Hawa ni baadhi ya mashabiki wa sanaa pamoja na utamaduni ambao wamejitokeza kuja kushuhudia burudani ambayo inaendelea kwenye tamasha hili la 42 la sanaa na utamaduni la kimataifa, na wao wanasema wako tayari kwa ajili ya burudani na wanawaalika watu wengine kujitokeza kwa wingi kuja kushuhudia burudani hii.
Tamasha zuri liendelee hivi hivi.
Kwa hiyo waje.
Eh.
Wewe unasemaje?
Kwa kweli mimi nafurahishwa na performance. Mimi pia ni mwanafunzi wa hiki chuo. Tunazidi kumshukuru Mungu, performance ni nzuri. Kwa kweli katibu asije akatuangusha, aendelee kuleta matamasha hapa hapa chuoni kusudi watu waendelee kuenjoy.
Watoto fursa waweze kuonyesha vipaji vyao.
Nani kakufurahisha hapa leo?
Aliyenifurahisha ni wasanii wote wamenifurahisha.
Unategemea nini kwa siku tatu zijazo?
Nategemea furaha kubwa sana.
Unaambiaje watu wa Bagamoyo?
Waje kwa wingi wa enjoy kabisa.
Kufurahi sana.
Wakati huo unaona Wako tayari wakiwa wanafanya
Kiongezeke nini? Kiongezeke nini?
Watu wengi.
Unaambiaje sasa wakazi wa Bagamoyo kujitokeza?
Nikukumbushe tu ambao unatazama sasa hivi sinema zetu popote pale nchini Tanzania.
Watu wengine wazidi kukaribia hapa. Yaani hapa kila kitu kipo.
Asante sana kwa kuchagua bora kabisa cha Azam TV.
Tunafurahi na siku nyingine mrudi tena hapa.
Tamasha limevuma kutoka ufukwe wa pwani ya Bagamoyo hadi Botswana.
Sio burudani peke yake, hata mafunzo kwa vijana kuendeleza vipaji vyao yametolewa. Tamasha la 42 la sanaa na utamaduni la kimataifa la Bagamoyo TASUBA limewavuta wengi na wamekuja vijana kutoka Kivule shule ya sekondari Dar es Salaam, Ilala Dar es Salaam. Wenyewe wanajifunza fani ya uchoraji, lakini kuna wengine wamejifunza vile vile ngoma, na wanasema kwamba wanataka kutumia vipaji vyao kwa ajili ya kujipatia faida, hasa ile swala la ajira kupitia vipaji.
Rashidi Abbas.
Rashidi, na wewe kitu gani kimekuvutia kuwa mchoraji?
Mimi napenda kuchora tu. Yaani nikiona picha nachora, najifunza.
Yaani imetokea tokeaje mpaka ukaona kwamba unaweza ukachora?
Naona watu wanavyochora na mimi nimependa, nikasema ngoja nijifunze. Ninavyoendelea kujifunza najua, ndio hivyo kipaji changu nazidi kukikuza.
Leo huko TASUBA naona mwalimu kafundisha fundisha. Mko mnajua au umeona mwalimu kafundisha vitu vipya?
Wengine tulikuwa tunajua, sema Tumeongezea ongezea tu walimu wanavyotufundisha.
Umesikiaje darasa la mwalimu?
Naona raha, yani naona raha sana. Yani watoto naomba wawe na kipaji kama hichi cha kwangu cha kuchora. Ni kizuri sana.
Uchoraji huu unahisi utakupa ajira?
Baadaye huko nitakuwa mchoraji mzuri sana Tanzania.
Unaambiaje watoto sasa kutumia vipaji vyao?
Mimi nawashauri tu waendelee. Kama wana kipaji wasiache, waendelee hivyo hivyo kufanya kipaji chao.
Ali Shabani.
Hawa kwa nini mmependa fani ya kuchora?
Kwa sababu ndo kipaji changu. Napenda kuchora. Wadolidoli. Picha nikiona kwenye simu naiga nachora sehemu mbalimbali. Ndo kipaji changu nilichochagua.
Unafikiri kipaji hicho kitakusaidia nini?
Kitanisaidia baadaye kwenye fani za kuchora, sanaa, maonesho na kadhalika.
Unafikiri utapata hela?
Itaniingizia hela.
Utauza picha? Nafikiri unaweza kwa picha moja ukapata dola ngapi au shilingi ngapi?
Dola hata 100.
Okay. Unaambiaje watoto wengine kujifunza kama wewe, wana vipaji lakini wanaogopa?
Wawe wana confidence ya kuchora. Yani wakijaribu wataweza.
Lakini leo mmekuja kujifunza TASUBA, mnaizungumziaje kupata darasa kama hili TASUBA?
Nalizungumzia yani kwa
Umejisikia vizuri kuja kujifunza hapa?
Nimejisikia vizuri.
Unaambiaje TASUBA?
Waendelee kufanya mananiliu kama haya, imradi kukuza vipaji vya watoto.
Ambazo zimechorwa na wanafunzi ambao wanajifunza ile fani ya uchoraji au fine arts. Wamechora vizuri na nikiangalia hapa bila shaka labda mwalimu atakuwa amewapa 75% hivi ya ufaulu wao. Na nimezungumza na mwalimu wa darasa hili, naye anasema kwamba tunasema tuendeleze vipaji ili pengine vipaji vyenyewe viwe ajira.
Kiukweli vijana wana vipaji, wana mwanga. Kwa kinachopatikana hapo kwa unaona mtoto ana kipaji ni kumuendeleza, kwa sababu ashakuwa na mwanga, ni kumpeleka sehemu ili aweze kufikia malengo yake.
Chuo kinasaidiaje kutoa taaluma hizi hasa kwa vijana ambao kwa shule za jirani, watoto wenye vipaji kama hivyo uchoraji au pengine wengine wanaimba, wengine wana dance, mnawasaidiaje ili kuhakikisha kwamba hii taaluma isiishie tu hapa lakini inaweza kufika kwenye shule za jirani?
Kwa kawaida hapa chuoni hapa TASUBA huwa tuna kawaida ya kuandaa exhibition, maonyesho mbalimbali za kazi za sanaa, na huwa tunawaita baadhi ya shule jirani ambazo ziko jirani na chuo, na pengine tunaenda mpaka nje kidogo ili waje washuhudie ni kwa zinaandaliwaje na nini faida yake na kupewa elimu kwamba zina faida gani mbeleni kwenye maisha yao. Kwa hiyo tumekuwa tukiwavutia kwa makongamano kama hayo, kwa makongamano, maonyesho ambayo yanakuwa na ujumbe fulani kwenye jamii ambayo inaweza kwenye kuonya na kuna nini. Sio kwenye kazi ya uchoraji tu, ni kwenye hata maigizo. Wanafunzi wa hapa chuoni, wanafunzi wakifundishwa wanaandaa maigizo ambayo yanabeba ujumbe kwenye jamii. Tunawalika watu kutoka kwenye jamii mbalimbali kuja kushuhudia ni nini tumekiandaa na kuwapatia elimu kwa ujumla kuweza.
Unaziambiaje taasisi zingine kuiga TASUBA hasa shule inaweza kawa inafundisha makocha wengi, ikawa inafundisha wataalamu wa aina mbalimbali hasa kwenye sanaa hizi au kwenye michezo, lakini kutembea shule za jirani au mtaani watoto na vipaji, lakini watoto wanacheza wenyewe ili taaluma ifike badala ya kuweka vyeti. Nasema mtu ana cheti lakini akaweka kwenye kabati lake.
Sawa sawa. Mimi na labda kwa wito kwenye taasisi nyingine ni kwamba tunapotoa tunatoa huduma au kazi fulani tu reflect na kwenye jamii, kwamba tunapofanya huduma tuifikie na jamii kwa ujumla, kwa sababu kuna mtu ana uwezo labda haijui hiyo taasisi inatoa huduma gani, lakini sisi kama taasisi tukifikia jamii ni rahisi watu kujua kwamba tunatoa huduma gani. Kwa hiyo ninaziomba taasisi ziweze kutoa huduma hata kwenye jamii, kuwafikia hata kwa kutumia mbinu mbadala kuweza kuwafikia, kufanya mahojiano nao na kuandaa vitu mbalimbali ambavyo inaweza kutengeneza connectivity kati ya taasisi na wanajamii kwa ujumla.
Naitwa Daniel Tito.
Tito, naona ulikuwa umetulia kabisa tuli hapa. Nini kwa inakufurahisha kwenye igizo?
Nimependa kwanza igizo linafundisha, alafu linatoa maana kwa wakubwa ambako mapenzi sio muda wote kulumbana lumbana mpaka natokea inakuja kuleteana vifo, kutelekeza watoto labda.
Ndio hicho nilicho ambacho nimeelewa.
Unaambia nini jamii sasa ambayo yenyewe haikuwepo kwenye igizo hili? Unaambia nini?
Naambia waendelee kujifunza hivi kama wanavyoona hata nyumbani, kama alikuwa na malumbano basi waache. Hivi tu inamaanisha kwamba itavyokuja baadaye mtapoendelea kugombana itavyokuja kutokea kama hivi.
Kwa hiyo malumbano hayana tija kwenye familia.
Sio mazuri.
Mazika ni zuri, linatoa mafunzo kwa vijana. Yaani ni zuri, linafundisha na linaelimisha.
Ujumbe umefika kwa hadhira?
Umefika na tutaufanyia kazi.
Utafanya nini ili kuhakikisha kwamba kilichoelezwa hapa unakifanyia kazi?
Nitakuwa mwangalifu katika, nikifikia umri wa mahusiano nitakuwa mwangalifu. Sitakuwa nafanya vitendo kama alivyokuwa anafanya Alisa hapo. Yaani vile ni vibaya sana. Tunaweza kapelekea vifo kama hapo tulivyoona mwisho wa igizo.
Unaonaje tamasha la mwaka huu?
Tamasha la mwaka huu limefana tofauti na mwaka jana. Yaani mwaka huu kidogo kuna vitu vimeongezeka, wenyewe tuna enjoy kabisa.
Unaambia nini waandaaji wa tamasha la 42?
Naambia waendelee kufanya vizuri, waongeze vitu zaidi hata mwakani tuwe liwe la kimataifa zaidi zaidi hapa ni mwakani iwe hivyo.
Igizo ni zuri na linaelimisha.
Unazungumziaje kwa ujumla tamasha la mwaka huu?
Tamasha la mwaka huu ni zuri, yani ni zuri. Tumelifurahia na lina mafunzo mengi.
Unafikiri nini kiongeze ili mwakani liwe zuri zaidi?
Hamna, mimi naona kama liko sawa, labda kama kuna kitu kimepungua, lakini sijaona. Tamasha ni zuri.
Maonyesho haya ni ya kimataifa kweli kweli. Unaitwa nani?
Naitwa Lina.
Lina nani?
Lina Bon.
Okay. Lina, umekuja kwenye tamasha la 42 la sanaa na utamaduni. Mpaka sasa hivi umejifunza nini?
Nimejifunza wengi. Naongea, no, naangalia muziki wengi tofauti na magoma na kucheza na muziki vizuri sana hapa. Sana sana sana.
Umevutiwa na utamaduni wa Kitanzania?
The culture dancing, it's the best. Bora sana.
Nimekuona kwenye tamasha ulikuwa na furaha sana. Nini kilikufurahisha?
It's the vibe of the drums and the vibe of the people and the vibe of the music. It's like, it's magic.
Mimi naipenda utamaduni and na ngoma. And mimi dancer, ngoma dancer, and mimi kolabo magoma moto. Mimi ngoma, all ngoma. Kusoma Dodoma, gogo dance, Mtwara, ya Masai.
Naitwa Jimmy Wabago, jina la kutafutia ugali naitwa Kiganja cha Mkono.
Kwa nini unajiita Kiganja cha Mkono?
Najiita Kiganja cha Mkono kwa sababu hili jina limetokea darasani, mwalimu alikuwa akija ananipa niandike ubaoni. Kwa hiyo kiganja ndo kazi ya kuandika, watu wakawa wananiita Kiganja mpaka leo hii nimekuwa Kiganja cha Mkono.
Imekuwaje ukaingia kwenye hasa kwenye ngoma au uchezaji wa ngoma zaidi na pengine kufanya kitu kingine chochote?
Kwa mfano kwenye ngoma mimi mama yangu ndo walionivutia sana. Kipindi nikiwa mdogo mama alikuwa anaimba, anacheza katika kazi zake, akitoka katika kazi zake kulikuwa kuna sehemu Lelwe watu wanapiga ngoma. Kwa hiyo alikuwa na mfanyakazi wa Lelwe anacheza, akija nyumbani anatufundisha watoto wake kucheza, kufanya vitu hivyo. Kwa hiyo mimi nikawa nimependa mpaka nimekuwa mkubwa, nikawa naendelea kucheza ngoma mpaka sasa hivi nafanya chuo kikuu CAC Makumira, mwalimu wa ngoma.
Nini umefaidika nacho hasa kwa kupitia ngoma?
Kupitia ngoma nimefaidika na vitu vingi sana, kwa mfano kutembea nchi mbalimbali, kukutana na watu tofauti, na pia ngoma inaniingizia kipato. Kwa mfano sasa hivi nalipa kodi na kula kwa kupitia ngoma. Kwa hiyo ngoma ni ajira kwa vijana na Watanzania pia. Kwa hiyo watu hiyo wafunguke sasa hivi kwa ngoma ni ajira. Zamani wazazi walikuwa wanaona kama uhuni hivi nini, lakini sasa hivi imekuwa ni ajira.
Kwenye tamasha pengine mmetuletea nini kutoka Arusha?
Kwenye tamasha kwa mfano safarini nimekuja na mwenzangu Madoka kutoka Japan, tumewaletea ngoma ya ubunifu tunaoitwa Fire Dance, tunacheza na moto. Hii ni ngoma ambayo tumechukua kutoka makabila tofauti tofauti ya Tanzania, tukatengeneza pamoja kwa ajili ya kuwafanya watu wafurahi.
Ndio.
Okay. Tangu umekuja juzi jana na leo ni siku ya tatu. Ni kitu gani pengine kimekuvutia zaidi hasa kama Mtanzania, na tuambie kwamba okay, tamasha litumike sio tu kutangaza vivutio, pengine kutangaza ngoma zetu, lakini hasa kuhakikisha kwamba utamaduni wa Tanzania unaendelea.
Yeah. Kwa mimi vitu vilivyonivutia, kwanza nimekutana na watu wengi tofauti na zamani tulivyokuwa tunakuja. Nimemeet na watu ambao miaka 6 nimepotezana nao, na pia nimekuja kuona kujifunza vitu tofauti kutoka Mtwara, Dodoma na sehemu zingine za Tanzania. Nimejifunza vitu vipya. Na pia tamasha hili linawaleta watalii kutoka sehemu nyingine, tunakutana nao. Kwa mfano kwa Tanzania tunapata income kwa sababu si wageni wanakuja, serikali inapata kipato, na kwa sisi wa mama zetu wanauza samaki, wanauza maharage, vyakula, wanajipatia riziki kwa kupitia wageni wetu pamoja na watu wanaotoka Mwanza, Kigoma, Arusha wafika katika tamasha. Kwa hiyo inatusaidia kuingiza kipato cha uchumi wa nchi yetu kwa kweli.
Hivi ilikuwa ni rahisi kumfundisha binti wa Kijapani kama huyu ngoma za Kitanzania?
Ni kweli mimi ni mwalimu na uwaga napata shida sana kuwafundisha wageni wa ngozi nyeupe, lakini kwa mtu kama Madoka, mimi kama mwalimu wake ni mwanafunzi muelewa ambaye anapokea kwa uwepesi zaidi. Kwa sababu toka kaja na kama miezi 3, lakini anajua ngoma kama 5. Perfection kucheza kabisa. Bila wasiwasi. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mwanafunzi anayeshika na kuelewa kwa uharaka sana.
Kwa hiyo ni rahisi kuchanganya tamaduni za pengine za Kijapani na za Kitanzania kwa jinsi ulivyomuona akicheza.
Ni kabisa tuna uwepesi wa kuchanganya hivyo vitu, na hata hivyo tuna project tunaita Tabasamu Project kwa ajili ya shule za primary na sekondari. Kwa hiyo tunawapelekea utamaduni huu, tunachanganya Kiswahili na Japanese pamoja.
Jinsi watoto wanavyopokea mashuleni hali ikoje?
Kwa kweli watoto wanapenda sana. Always kila shule tukienda wanapata morali, wanatamani kufanya tu, lakini tunapata changamoto kwa walimu wengine bado sanaa haijaingia katika damu. Utakuta kipindi cha kwenda kuwafundisha watoto mwalimu anapewa kitu kingine anampa mwanafunzi kitu cha kufanya kama usafi, ambavyo hivyo vitu alitakiwa ampe kabla ya kwenda kwenye muda wa kufanya mazoezi ya ngoma au mazoezi ya mpira au kitu chochote. Kwa hiyo sanaa nilikuwa naomba itengewe muda wake kwa mashuleni, kwa sababu kuna talent zipo shuleni lakini watu au walimu bado hawajazivumbua. Lakini kama tukianzia chini huku mpaka wanapokuwa vijana tutapata cream nzuri sana.
Sanaa ni kazi, utamaduni na ulinzi wa taifa.
Naomba nichukue nafasi hii kuwaomba wasanii wote Tanzania na wale ambao mmetuburudisha hapa leo, mtambue kuwa kazi ya sanaa ni kazi ya uumbaji. Kazi hii mtu wa kwanza kuifanya ni Mungu mwenyewe alivyomuumba mwanadamu, na wasanii wote wanafanya kazi ya uumbaji, wanaumba kazi ambazo pamoja na mambo mengine zinaturudisha kwenye mstari. Niwaombe wasanii kote nchini, himizeni kutengeneza shughuli zenu za sanaa zinazowahimiza Watanzania na watu wote kupenda utu, kujali na kuwa na upendo baina ya mtu na mtu. Msisahau kutengeneza au kuumba kazi za sanaa zinazohimiza watu wote kupenda kazi, zinazohimiza watu wote kutambua kuwa kazi ni kipimo cha utu, kwamba uwepo wa kazi katikati ya maisha yetu unatufanya kujenga taifa lililo bora zaidi, unatufanya kujenga taifa linalojiamini zaidi, lakini muhimu zaidi, inatufanya kuwa taifa lenye utamaduni unaotambulika. Kazi za sanaa zikichukuliwa na kuchukua utamaduni wa mataifa mengine, taifa letu litakufa. Na taifa likifa kiutamaduni, chochote unaweza kuambia watu na wakakichukua. Ninyi wasanii wa Tanzania, kwa kutumia taasisi yetu hii ya sanaa Bagamoyo, endeleeni kutengeneza sanaa zinazojenga na kuhimiza msingi wa utamaduni wa Mtanzania, lakini muhimu zaidi, watu kupenda na kujali kazi.